Kwa mbinde sana.
Ewa, na mimi nilijua lazima, yani nilijua nikifika, na mimi nilijua nikifika hapa, najua itakuwa hivyo hivyo.
Mbinde.
Unajua leo tumecheza pila gani? Pila linaitwa Zubaisha Bwege. Na unakumbuka kama bado siku mbili tu tukutane na wauza lambalamba. Unafikiri tungecheza ule mpira wetu ule wa baba mkanye mwanao? Wewe unafikiri Azamu yupo hapa na tuangalia angalia, unafikiri ingekuwaje siku ya Jumapili? Na ndio maana tukaamua bora tucheze pila Zubaisha Bwege. Kwa Azamu mpaka sasa hivi tushamzubaisha, subiri Jumapili uone unavyoenda kumwamba.
Kwa hiyo mlikuwa mna
Leo tumekuja kuangalia warm up ya Zubaisha Bwege. Unajua warm up ya Zubaisha Bwege ndio hiyo hapo sasa.
Geita walikuwa na moto.
Unasema?
Geita walikuwa na moto.
Kwa hiyo ina maana napata jibu kwamba Geita na Toto wa Mudi, kwa hiyo Geita yupo bora, si ndio hivyo jamani?
Wewe umeona?
Kwa sababu Geita nimemfunga goli moja lakini mtoto wa Mudi nimwambaga 5. Kwa hiyo Geita Gold yupo bora kule. Kwa nini sitangaze ubingwa? Kwa hiyo kumbe ubingwa huu unastahili nibebe mimi. Kwa sababu watu wanavyopiga na kelele wanasema Yanga sijui tukifunga magoli 5 sijui natumia bahasha. Sasa kumbe inaonekana kabisa kumbe Geita kasajili kuliko watoto wa Mudi. Sasa tunaona Geita nimemwamba goli moja au uongo ndugu zangu? Kwa hiyo mdioni wanakwenda kutangaza ubingwa muda si mrefu. Kwa hiyo wanaposema tukipiga Jumatano kwamba tunatoa bahasha, kumbe watoto wa Mudi kosi lao bovu, timu mbovu, wachezaji wabovu, viongozi wabovu. Sasa si unaona sasa leo nimepiga chuma ngapi?
Moja tu, moja.
Moja.
Na mtoto wa Mudi alikula ngapi?
Tano.
5. Kwa hiyo mtoto wa Mudi mbovu, kwa hiyo mwenye kikosi bora ndio chukua ubingwa.
Wewe Mashaka, unacheza na Geita.
Ewa.
Mbona unasema tu mtoto wa Mudi, mtoto wa Mudi anahusikaje?
Mtoto wa Mudi kwa sababu tukicheza mechi sisi tukishinda goli 5 5 anasema kwamba tumetumia si bahasha, sijui tumepiga timu mbovu, lakini yeye mwenyewe nilimbabajua nani goli 5. Kwa hiyo mwenyewe mbovu, ili ujue kabisa ni mbovu. Kwa nini alikula hamsa? Sasa Geita mbona leo? Kwa hiyo leo tunapata picha sasa kamili, kumbe waliosajili 2023 24 kwenye michuano hii ya ligi kuu, kumbe Geita wako bora. Mtoto wa Mudi mbovu, na ndio maana anakwenda kutangaza ubingwa. Au uongo ndugu zangu?
Kwa hiyo unasema leo hawezi kusema kwamba kuna bahasha.
Watoto wa Mudi huko mtaani utasikia leo kwa mbinde, lakini sasa hiyo kwa mbinde akikumbuka kwamba yeye mwenyewe ni wambaga 5, kwa hiyo Geita yuko bora. Na sisi unamalizia akisema kwamba kwa mbinde unamalizia jibu, naambia kumbe Geita yuko bora, alafu mtoto wa Mudi kumbe mbovu. Jibu kamili si ndio hilo hapo. Juzi tunaona alipopelekwa na pira Winome na nani wale nani Singida Big Star, kapelekwa ulimi umemtoka kama ndala hapa, yani mama, goli la kwanza offside, goli la pili penalty mchongo, goli la tatu lile offside.
Lakini amefunga magoli mengi.
Kwa hiyo juzi unaambia marefa wenyewe alikuwa mchongo, linesman wa mchongo. Kwa hiyo wale watoto wa Mudi wale nani wa mchongo, yani kila kitu mchongo. Sasa kesho wale nani nimeona mashujaa. Yani kesho kama atakuja kutumia ule mapungufu wa watoto wa Mudi, kesho anajiwaambia tu.
Sasa umeona hapo shida ilipo. Yaani wao nyie mkishinda wanasema bahasha. Wao wakishinda nyie mnasema mchongo. Mbona hatui njia?
Tunaangalia anayepiga Black Footers ni nani? Mtoto wa Mudi ukiondoa yani kuwa na timu mbovu kwanza wa ukinyemba, wazungu wanaita mawizard, yani ukizungumzia mawizard Tanzania watoto wa Mudi, hata CAF kwenye mechi ya kimataifa juzi wameposa wasema Tanzania yaingiza timu moja na mchawi mmoja na mawizard mmoja. Hao uongo tu.
Umesemaje? Ngoja.
Ninakwambia hivi ukitaka CAF kule juzi wakati sisi naingia timu mbili Tanzania hii, post imetoka kwa CAF, soma maneno yangu mimi rais wote Tanzania.
Kafu amesemaje? Kafu wenyewe.
Post wamepost CAF wanasema Tanzania yaingiza timu moja na mchawi mmoja. Nikasema mchawi ni nani? Nani? CAF akazungumza kwa kinga akasema mawizard, nikasema mawizard nani? Ndio nakuja kukumbuka wale makilikio wamepeleka barua kule kwamba mtoto wa Mudi kwa wangia uwanjani. Na nilikuwa nikija kwenye picha nimeona toto la Mudi lina wanga uwanjani mle, lina mafumbala mle. Kwa toto wa Mudi ukiondoa kwenye mpira wao kusajili, hawana mpira. Yaani nani wale Singida juzi kama ungecheza mpira ule waliocheza kipindi cha pili, mtoto Mudi alikuwa anakufa hapa.
Umeona Azizi anajaribu kumkimbiza kimbiza Feisal.
Sio namkimbiza. Yaani unajua kashamwacha mpaka sasa hivi. Mtoto atabaki kuwa mtoto. Tatizo Feisal anataka tuishi nchi hii kama Kambale. Yaani anajulikani baba, mtoto, mama wote ndevu.
Kwani mtoto nani?
Mtoto atakuwa la Feitoto mtoto, Feitoto mtoto kwanza mtu mwenyewe anaitwa Feitoto, si toto hilo rafiki yangu. Kwa hiyo yule mtoto tu hatuwezi na hapa nishamgonga sasa. AZIZI KI Black Footers, unapozungumzia Black Footers katika Tanzania ni AZIZI KI. Sasa tunaona lile toto lishaacha chuma moja. Sasa Jumapili I'm coming Feitoto yule nakwambia. Tena na Jumapili I'm coming Feitoto aka wafunga madishi.
Umesemaje?
Hawa hapa. Nitaka tena siku nitakuja na spana za kwenda kumgea Feitoto kwamba kazi yako kwenda kufunga madishi.
Leo alikuwa anapika.
Wewe kwani Dube kugundua kile kideli cha juisi wewe unaona mjinga yule, mjanja yule.
Nyanya yule.
Yule Dube kugundua kideli cha juisi kile wewe unaona mjinga yule, mjanja yule.
Hapo pekee.
Kagudua.
Mumtaki Dube mwenyewe.
Sio tumtaki. Nimekwambia ukiniuliza Dube yuko wapi?
Dube mmemshindwa.
Nani kamshindwa? Kwani wewe umemsikia Yanga sisi tunamtaka? Wewe subiri 2024 25 uone Dube yuko wapi. Ukiniuliza Dube yuko wapi nakwambia Tanzania kubwa hii.
Azam ashasema ofa iliyoenda kwao ni Simba na Al Hilal.
Nani? Waambie bado hajasema, tukutane msimu ujao tutaona Dube yuko wapi. Kagundua kideli cha juisi.
Kwani nyie mna shida naye?
Wewe utaishije kwenye timu ambayo inakaa muda wote kimpangulile huku watu wanaishi nani kule Masaki, unakaa kwenye timu inaenda kimpangulile.
Kwani nyie mna shida naye?
Nani Dube? Ndio maana nimekwambia walikuwa na waonyeshea Yanga mara ya kwanza kidole hawa wafunga madishi. Ndio maana nilisema rais wa wote Tanzania semaji la kafu. Nilisema alomaliza masuala ya Feitoto amalize na masuala ya Dube. Sijui tunaelewana sijui. Maana mara ya kwanza wakati Dube kagundua kile kideli cha juisi, walianza kumuonyeshea Yanga kidole. Tukamwambia alomaliza masuala ya Feitoto wamkamata kamalize na masuala ya Dube. Ukiniuliza Dube yuko hapa Tanzania kubwa hii. Unaweza kukuta yuko kwetu Iringa kule, unaweza kukuta yupo Songea. Dube Tanzania kubwa hii kaka.
Sasa wewe unavyojiita semaji la CAF na Ahmed Ally tutamuitaje?
Nani kwani yule anaitwa semaji bobojaji yake mva makoti machafu ya Misso Misondo. Sasa kwani uongo?
Kwamba hebu irudie hiyo kwamba
Yule nani anaitwa mbwabwajaji, yani semaji la mabwabwajaji aka mvaa makoti machafu ya Misso Misondo. Yani ukizungumzia semaji la kafu, wale watoto wa Mudi wamebeba nini katika nchi? Tunaona nazurula tu. Bwana, mechi za kimataifa zinahitaji wanaume. Sasa hivi robo finali imeshatoka. Tumeona waandishi wa mchongo na wasifia wale nani wale? Nani Mamelodi. Sasa waandishi wa mchongo hawa Tanzania, yani nashindwa hata kuwafananisha wapo hawa Mamelodi namfananisha na Toto Afrika ya Mwanza kule.
Kwani wewe unaonaje Mamelodi? Astaghfirullah.
Jezi zao Toto Afrika ya Mwanza jamani, muondoeni wasi jamani. Alafu unajua waandishi wa mchongo nyinyi, sometime unajua sio uoga mnakuwa jamani, mlisemaje kwa Belouizdad? Mlisema Yanga kapigwa Jumatatu ugenini, sasa kuja hapa sidhani kama anaweza kushinda Jumatatu. Sasa unaona tu baba jua mpaka tukasababisha kiama wakaanza kufukuzana na nani? Na kocha wao. Sasa mlete huyo nani Mamelodi Sundowns. Yule namfananisha na Toto Afrika ya Mwanza. Sasa subiri uone tarehe 29 anapokuja kumbaba juu hapo. Alafu waandishi wa habari wa mchongo msije kubadilika, maana nyinyi mnageukaga mpo kama bunduki mbele mbele chuma nyuma nani nyuma mbao. Kwa hiyo nyinyi tunawahitaji tarehe 29 msikie. Maana Belouizdad mlitubeza baada ya kumwamba nne pale kusababisha kisanga, nikampelekea pira uinome pira kifupi baba mkanye mwanao. Pira ambayo wanasema uiangasule, pira nikampelekea pira kiangazi. Waandishi wa habari wa mchongo siku ya pili yake akageuka akasema Yanga yapige Mpemba, Yanga yapige si watu kutoka Kondoa wale nani Warangi wale. Yaani ashabadilika hapo hapo. Yaani waandishi wa habari wa mchongo mimi wananishinda tabia kwa kweli. Bwana twende ukaona anavyomgalagaza yule, namfananisha na Toto Afrika ya Mwanza. Kwa hiyo nishamkunguta tayari, nishamdufua tayari. Sasa tukutane Yanga dhidi ya funga madishi.
Na leo mashushushu walikuwepo hapo wanaandika.
Mashushushu. Na ndio maana wakati naanza nikiwa kama rais wote Tanzania nimesema leo kulikuwa kuna pira linaitwa Zubaisha Bwege. Kwa hiyo nishamzubaisha mfunga madishi, subiri Jumapili hapo kwenda kumwamba kule. Wewe unataka niweke full
Neno moja kwa Azam ambao mnakutana nao.
sema mfunga madishi unamaliza kabisa.
Mfunga madishi kama unavyosema.
Hapo umenyoosha sasa. Muuza madishi kwanza anakwenda kumnyoa siku ya Jumaa ngapi? Jumapili. Na yule toto lao lile anaenda nabeba spana, nabeba nani zile, nabeba mpaka deli la juisi, kwamba kazi ya juisi ya Azamu. Ukikushinda mpira unaenda kuuza juisi, ukikishinda juisi unaenda kufunga madishi, ndo kazi ya Azamu. Mwenye mpira wake Yanga shetani Jumapili unaona anavyomkunguta yule Feisal. Na tena siku hiyo pale kuna Wapemba kama ngapi? Kama watatu, kuna Baka, kuna Feisal, kuna Mdathili, kuna yule Shan. Kwa hiyo tunawawekea full mgosi kwa atakuwa anaongea Kipemba tu shehe.
Shukrani sana.